Hello everyone. Kwa jina naitwa Dr. Isaac Mittoh. Now, leo ningetaka tuangalie mada fulani kwa ufupi tu, like let's brainstorm, mimi na wewe ndugu mtazamaji ambao unanisikiliza. Kumekuwa na naweza nikasema propaganda nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na binadamu atumie chakula gani, lakini kuna mifano mingi ambayo kila mtu ameweza kuitoa na kuna literatures tofauti tofauti. Najua hata wewe leo tukiamua kuingia Google ukasearch utapata contents nyingi sana kuhusiana na diet ambayo inahusiana na binadamu. Lakini mimi leo nataka tu nikupe kitu cha kwenda kuwaza, alright? Nataka tu ukakae ukatafakari kwamba if we are right or not. Now, mimi I agree that binadamu anatakiwa kula matunda pekee, matunda pekee kama chakula, sio kula matunda kama vile bites na vitu kama hivyo, hapana. Matunda anatakiwa kiwe chakula, it's your only meal that a human should always be using, alright? Lakini how can you prove kwamba matunda ndicho chakula ambacho kinatakiwa kitumike na binadamu? Sasa nina proof mojawapo tu ambayo nimeidigest very easy ili mimi na wewe ndugu mtazamaji tuweze kuielewa na itupe pia njia ya kuendelea kutafakari juu ya kuweza kuimarisha afya zetu. Alright, tuondokane na hizi program za diet hii, diet hii, diet hii, lakini ukikaa kwenye utaratibu wa kula matunda ambayo ni alkaline fruits, you'll see how your health is changing. Utaona afya yako inaimarika, unazidi kuwa mzuri, ngozi inanawiri, inaondokana na vipele, all issues za ngozi, eczema, inflammation cases zote zinaisha. Lakini how can you reach to that point? This is one of the proof ili usiweze kuhangaika. Now, as a general rule, mwili wa binadamu kama hivyo unavyoniona mimi au wewe ndugu mtazamaji, tukisema tuugawe katika, yani mwili wa binadamu umetengenezwa na vitu gani? Mwili wa binadamu ni vitu vikuu vitatu. Mwili wa binadamu umetengenezwa na seli, alright? Kila kitu ambacho unaona kwenye mwili wako kuanzia nywele, kucha, mifupa, maini, tumbo, utumbo wake, sawa, moyo na mishipa yake na kila kitu. Alright, everything is made from cells. Na kutokana na simulations tumeona kwamba tafiti zinasema kwamba binadamu ametengenezwa na more than 72 plus trillion cells, trilioni 72. Alright, na wengine wanasema mpaka 100 trillion cells, wengine wanasema mpaka trilioni 100 na za hizi seli ambazo zipo ndani ya mwili na kumtengeneza binadamu aliyekamilika. Now, hiyo ndo kundi la kwanza, binadamu ametengenezwa na seli. Kundi la pili, binadamu ametengenezwa na vimiminika vya aina mbili. Alright, kimiminika cha kwanza tunakifahamu ni damu. Na hichi kingine najua kuna mtu atakimbilia kusema maji. Hapana, mwili wa binadamu hujatengenezwa na maji. Maji ni universal solvent, naomba tuelewe vizuri. Maji ni universal solvent ambacho kinasababisha vitu kuweza kuwa in fluid form. Tunapoona damu without water, bila maji, damu isingeweza kuwa vile damu, na inakosa ile fluidity. Alright, lakini pia I mean sorry, hicho kiungo cha pili au kimiminika cha pili ambacho kimetengenezwa ndani ya mwili tunaita lymphatic fluid, ambayo ni part ya lymphatic system. Na nikisema lymphatic fluid ni kiungo ambacho kipo kwenye huu mfumo ambacho yes, kwa kawaida ukikitazama unaweza ukasema ni maji maji, lakini chenyewe kinanatanata, yale sio maji, inaitwa lymphatic fluid. Kwa hiyo kusema mwili wa binadamu umetengenezwa na 20% damu na 75% maji ni makosa. Lazima useme 20% damu na 75% mpaka 80% ambayo ni lymphatic fluid, part of the lymphatic system. Alright, mfumo huu hapa kama jinsi mnavyouona. Sasa basi, na kitu cha tatu ambacho kimetengeneza mwili wa binadamu tunaziita interstitial spaces, nafasi zilizopo katikati ya seli moja na nyingine. Unapoona jicho, unapoona mkono, unapoona mdomo au pua, alright, unaweza ukaona hapa kiungo hiki kimetengenezwa hivi, lakini ukienda microscopically kwa kutumia zile darubini utaona kwamba kuna nafasi kati ya seli moja na nyingine katika microscopic level, and this is what you'll see. Kwa mfano tu, alright, hii ni cell, hii ni cell, hii ni cell, lakini unaona hizi nafasi katikati tunaziita interstitial. Alright, nafasi zilizopo kati ya seli moja na nyingine. Kwa kurudia, kwa kusummarize, mwili wa binadamu umetengenezwa na seli 72 plus trillion cells. Kitu cha pili imetengenezwa na two types of fluids, sawa, vimiminika vya aina mbili ambavyo ni damu pamoja na lymphatic fluid, ambayo damu inachukua 20%, lymphatic fluid 75% mpaka 80%. Na cha tatu ni nafasi zilizopo kati ya seli moja na nyingine tunaita interstitial spaces. Now from that case, now tunafahamu hizi interstitial fluids au hizi fluids, hivi vimiminika ambavyo ni damu na lymphatic fluid Vina revolve all over around the cell masaa 24. Yaani ukiuliza seli yako kwa mfano imepata damage, ukiondoa hii external effect, labda mtu amepata ajali, ameweza kuumiza seli zake au ameungua na acid na vitu kama hivyo au na moto, unaweza kuharibu seli. Lakini kama hujawahi kuungua na chochote, lakini unaweza ukakuta seli zako zimedhoofika, unaenda kwenye saratani, seli inaanza kubadilika, inakuwa deformed. Hiyo mambo ya saratani tutazungumzia siku nyingine, it's a very long topic, lakini it's very easy. You should not die from cancer, shortly speaking. Lakini pia unaweza ukakuta hii seli yako inapataje athari. Kwa mfano labda hizi ni seli za kwenye kongosho, labda hii ni beta cell, inashindwaje kufanya kazi yake na kushindwa kuproduce insulin? Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinazunguka hii seli kina damage au kinabadilisha mfumo wake na kusababisha hii seli kushindwa kufanya kazi ambayo inatakiwa. Now, ni kitu ambacho kina contact au kinazunguka, yani kipo na hii seli masaa 24. Ni hivyo vimiminika vya aina mbili, kuna damu pamoja na lymphatic fluid, zina revolve all over around the cell kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo kati ya damu, ukijiuliza kati ya damu pamoja na lymphatic fluid ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kuharibu seli? Most likely huwezi ukasema damu. Damu haiwezi, haina ability ya kuharibu cell kwa sababu we understand that simply speaking blood au kazi ya damu ni kupeleka nourishment. Alright, kuinourish hii cell inapeleka oxygen, the vitamin levels, minerals, vitamins na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya seli kuweza kuperform function yake au kuweza kufanya shughuli yake. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema damu ni kama jiko, alright? Lakini lymphatic fluid kazi yake ni kudeki, sawa? Inadeki huku pembeni zile takataka ambazo zimetolewa baada ya shughuli ya seli kukamilika, alright, ambazo kitaalamu tunaziita metabolic waste. Now hizi metabolic waste kutokana na tafiti zimepimwa zina pH ya 3, alright, 3 pH. Now kwa kawaida hivi vimiminika ili visiweze kuganda vinahitaji a certain kind of chemistry iwe inaingizwa kwenye diet yako kila siku. Now tukija kwenye components, hasa hasa kwenye hichi kimiminika ambacho kina asilimia 80 ndani ya mwili, lymphatic fluid, kimetengenezwa na asilimia 60 cholesterol. Alright, cholesterol ambayo inazalishwa kwenye ini inatumika pia kutengeneza hii lymphatic fluid ambayo ni very light. Kazi yake yenyewe ni kudeki hizo takataka au kuziondoa takataka ambazo zipo kwenye nafasi za seli. Sasa ikitokea kwamba you have a problem, alright, with your nutrition, kwa maana ya kwamba unakula vyakula ambavyo vina produce acid baada ya digestion. Nielewe vizuri, kuna vyakula ambavyo ukila baada ya digestion vina produce acid. Mfano mzuri, maziwa ni neutral yakiwa mabichi, lakini ukiyachemsha, alright, au kuyapika yanageuka na kuwa too much acidic. Nyanya it's a little bit acidic, lakini ukiipika inakuwa 10 times much more acidic. Nyama tunafahamu ikisha nyama ambayo ni protein au vyakula ambavyo vina high concentration ya nitrogen ambayo tunavila kwa wingi, tunakula grains kwa wingi, tunakula maharage, tunakula nyama, samaki, kuku, dagaa, all of that you get some sort of nitrogen. Sasa utakuta hivi vyakula nitrogen based mara nyingi ni acid foods. Nyama peke yake ikiwa digest ina produce 9 different types of acid: glucogenic acid, ketogenic acid, purines, ammonia, carbon dioxide. Zote hizi ni acid, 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 acid. Kwa when you're producing more acid, tunafahamu tabia za acid ndani ya mwili ni kusababisha kitu kinaitwa agglomeration. Alright, agglomeration kwa maana yake vitu vinaanza kuganda. Kwa hiyo utajikuta dietary ukila vyakula ambavyo vina produce acid unasababisha hichi kimiminika cha lymphatic system ambacho kazi yake ni kusafisha au kuondoa hizi takataka kwenye nafasi za seli kushindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo utajikuta acid ikikutana na mafuta ambayo tumesema hii lymphatic fluid imetengenezwa na 60% lipids, kinaanza kuganda all over around the cell. Sasa kama kikiganda all over around the cell, hii cell itaendelea kulishwa kupitia mfumo wa damu, lakini katika utoaji wa taka zake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo utajikuta ni kama vile seli imepata kitu kinaitwa cellular constipation. Imagine wewe unakula alafu huendi haja. Now imagine seli inalishwa katika udogo wake, vitamins, minerals, and then ina perform zile cellular function, and then baada hapo katika kutoa waste kupitia cell membrane inakutana na kimiminika kimeganda all over around the cell. Hii seli zile takataka haziwezi kutoka, kwa hiyo utajikuta zinabaki ndani. Accumulation inaendelea, mwisho wa siku unaanza kudamage mitochondria, unaanza kupata matatizo ambayo yanahusiana na mitochondria, unaanza kudamage vitu vinaitwa TP53, cell inakuwa inaenda kwenye mutation state, ndio hapo unaanza kudevelop cancer, lakini pia performance ya ile seli inaanza kupungua. Kama ni production ya insulin inaanza kushuka, kama ni production ya hormones inaanza kushuka, unaanza kupata matatizo ya nguvu za kiume, unaanza kupata hormonal imbalance issues. That's how you form your problems. Kwa hiyo kurahisisha zaidi ni kuweza kula vyakula ambavyo vinasaidia hivi vimiminika viwe vina flow, visigande. Sasa ni tumeona kwamba ukila vyakula ambavyo vina produce acid vinasababisha agglomeration, vitu vinaganda. Alright, ni kwa sababu in chemistry we understand that acid Yoyote ile, so long as it's acid, ikikutana na lipids ambacho ni kimiminika cha huu mfumo wa taka unaitwa lymphatic system. Alright, mfumo huu hapa husababisha kimiminika chake kuganda kwenye hizi nafasi za seli. Kwa hiyo namna ya kufanya ni kubadilikia upande wa pili, kula vyakula ambavyo vina alkalinity. Kwa hiyo kila vyakula vyenye alkalinity utajikuta vile vimiminika vyako vina flow vizuri. Kwa hiyo kama vina flow vizuri, metabolic waste zikitoka zinakusanywa vizuri na kuja kupelekwa kwenye mifumo ambayo inatakiwa kutoa nje, and that's what we call proper detoxification. Detoxification manake ni kutoa taka nje. Hizi program tunazozifanya za kula malimao, sijui tangawizi, tumeweka na matango na vitu vingine, that won't help us. Ni kitu ambacho unakifanya siku mbili unaacha, and then what? Lakini detoxification maana yake ni zile takataka zile zina ability ya kuvutwa na kutolewa nje. Na kwa mtu ambaye anachuja vizuri hizi takataka ambazo zinatoka kwenye seli tunaziita metabolic waste, alright? Ukikojoa mkojo wako wa saa yote, ukikojoa kwenye glass, ustore vizuri kwenye fridge, funika, alright? Ukishafunika baada ya masaa 24, this is what you will see. Ukiona chini kuna sediments zimetuama kama hizi, ujue kwa maana hiyo figo zako zinachuja vizuri huu mfumo wa taka ambao una asilimia 80 ndani ya mwili. Lakini ukikojoa, despite the color, don't worry about green to yellow, ukiona hakuna hizi sediments on the bottom, you're in trouble. Alright? Na namna ya kujisaidia, basi utaweza kufika kwenye kliniki yetu kuweza kusaidia kuonyesha njia maalum na dawa maalum kwa ajili ya kuweza kuunlock figo ziweze kuchuja vizuri. Mkojo wa muda wote, unaweza ukachagua mkojo wa mchana, wa usiku, lakini the best way ukachukua mkojo wa jioni. Alright? Mkojo wako wa jioni au ni wa asubuhi, unaweza ukakojoa sample yako kupata kwenye glasi kama hivi, funika na chochote ambacho unaweza kufunikia, then weka kwenye fridge ulebo. Make sure that asije mtu akapita akajua ni juisi akapiga pafu. Sawa? And then after 24 hours, baada ya masaa 24, uchukue ule mkojo usiutikise, uweke mezani, acha maji yako ya baridi ile ishuke ishuke ishuke, amini kwenye kikombe utaona kama kuna ukungu fulani. Ukipotea utaweza kuangalia. If you see this, you should be very happy that mfumo wako wa taka unachujwa vizuri. And kama unachujwa vizuri, possibility ya kupata tumors, uvimbe, kupata magonjwa mbalimbali unakuwa ni mdogo sana. Lakini if you don't see this, ukaona tu ni mkojo na rangi yake ile ya njano, huku chini hamna kitu kimetuama kama vumbi, that's a problem. So take care of your health. Badilisha mfumo wako wa vyakula, kula matunda kwa wingi, utaanza kuona kila kitu kinaanza kurekebishika. Pressures zinaondoka, una magonjwa ya hormonal imbalance kwa wanawake yanaondoka, una vimbe mbalimbali zitaanza kupungua na afya yako itaanza kuimarika. Wanaume kwenye yale mambo yetu pia utaanza kuona improvement kubwa sana inaanza kutokea. Lakini pia watu ambao wana matatizo ya uti wa mgongo, sijui calcium inapungua, all of that, hizi ni acid zinatakiwa zitoke, zichujwe. Zikishachujwa, ionization process haipo, inamaanisha calcium haitachukuliwa kwenda kupooza nini, kwa sababu acid hamna, kwa utajikuta zinabakia kwenye mifupa and you be healthy. So kwa maelezo zaidi kuhusiana na afya yako, wasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.